Mzee amemsahau.
Na anaanguka na yeye tena kwa uongozi ndio ya Uhuru akaitwa akakubali.
Raila
Wewe angalii Ruto, Raila angalii hiyo. Tukikuja hii nyingine, hii yenye maisha hii. Sasa mzee Kalonzo amefight lakini wapi? Sisi Waluhya tumeng'ang'ana na huyu mzee. Lakini hakuna matunda sisi kama watu wa Western tunapata. Matunda yenye tunapata ni ile watu kuzika watu wenye wameenda maandamano. Na ninauliza Wakenya wale wenye walikuwa jana, wenye walikuwa KICC, wenye wametoka sijui Kibra, wenye walikuwa wamenunuliwa. Wewe unanunuliwa kwenda kupiga makofi, kwenda kushangilia, mwisho wa siku wewe mwenyewe unarudi kwako hauna chochote kwa mfuko.
By the way, watu walitoka wapi? Na tuka tunatumia.
Na then hao watu, I think hii watu itakuwa hata ilinunuliwa kutoka country zingine.
Hata Baba Wino hakuwa anajua hiyo maneno.
Mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga, this round wewe umeingia kwa serikali na tumbo yako, lakini sisi wananchi wa kawaida, wacha tukwambie, kanyaga Nyanza peke yake.
Akatumia wananchi wa
Kisumu ndio walikuwa na kusifu, kanyaga Kisumu kabisa. Huko ndio wanakuhitaji, walisema ulifanya vizuri kuungana. Kanyaga huko. Western usikanyage. Na ukijaribu tutakuchomea Western. Sisi kama Waluhya. Na mimi naambia Wakamba, msikuje kupumbazwa na Raila Amolo Odinga saa hii.
kwa serikali.
Muingie kwa serikali. Watu wa Kisii, msikubali. Mko na mtu wenu ako pale Matiang'i. Amekuwa huko juzi akasema haoni mtu hapa, Matiang'i atulie kwanza.
Hawana
Hapa nyuma ajue chenye kinaendelea.
wakiwa anatembea aliwaambia hivi.
Halafu mnatuambia ati sisi kama Waluhya tutakuwa tunafuata mtu mwenye hana faida kwa kwetu. Mtu hana future na Wakenya, hana future, ako na future peke yake. Wale watu wenye walikuwa wanashangilia pale wajiulize, Raila ako na kampuni ngapi? Ako na malala, ako na molasses. Ako na gas East Africa. Lakini hakuna mtu ameajiri hata mmoja. Ukikuja Ruto the same same. Amesema yeye ni hustler. Hakuna hata mtu mmoja mwenye amekuja amewekwa pale akuwa hustler kama mtu. Amechukua hustler kama Raila ndiye hustler. Ndio mama mboga saa hii. Wakina nani wanaitwa nani? Hao wakina Badi. Lakini Mkenya wa chini saa hii ako wapi? Wale wenye wamekufa kwa maandamano wako wapi saa hii? Familia zao saa hii ziko wapi?
Amsahau na hao watu.
Hati vijana wakuwa tu kazi yao ni kuenda kuambiwa, kupigwa simu. Ati Monday maandamano, Thursday maandamano. Wewe unakimbia unaenda. Alafu Raila anatumia viongozi wale wenye wanajua ni wabunge na MCA ndiye anawatumia wasanye watu waende kwa barabara. Yeye akitoka pale akishapigwa matia gas anakimbia anaenda Karen. Akishaenda Karen, wewe unabaki either urudi ukiwa hai, ukiwa hai ama urudi ukiwa umekufa. Hata tusiongee. Tusiongee nini? Tusiongee nini? Sasa hii sisi tunasema hivi. Mimi kwangu nasema hivi. Raila Amolo Odinga is a killer. Ni muuaji 100%.
Vijana wanakupanga juu yake apate kazi.
Wewe mwaga damu, unajua kuna kafara mara ngapi?
Ana
Kuna kafara mara mbili. Kuna ile kafara unaambiwa ukitaka hiyo uongozi ama ukitaka kumwaga damu upate mali, ingia kwa kitu fulani.
mzee
So Raila anatumia njia ya maandamano, damu imwagike, yeye akuwe kwa serikali Kenya mzima.
jana na ndege kila Kenya mzima hapo. Nyanza, Nairobi, na ni Wajaluo wake.
Ukiangalia kama Mombasa, wako waamini kama Raila anaweza fanya kitu yenye alifanya.
Na Waluhya.
Ukiangalia Western, wako waamini kitu yenye Raila alifanya jana.
Malizie mzuri awekelee mkono mguu yake.
Eh? Amesema vizuri anakuja kuchukua maoni. Maoni gani alikuwa anachukua? Kumbe maoni ni kuwa aende Mombasa, aende nini? Aende Busia, aende nini?
So
Aende Kisii. Then maoni ikuje malizie KICC. Haya, akishapata hiyo maoni yenye alichukua kwa wale watu, ya alikuja na akaadress wa nini? Akaadress wananchi, akawaambia sasa maoni yangu ni hii na hii. Mbona vitu zinafanya tu, anafanya tu vitu kulingana, juu anajua wananchi wanampenda. Lakini kitu yenye inanikasirisha ni moja. Mbona Raila kuangalia ndio nimeingia kwa hii serikali. Hao watu wenye amenifaitia kwa maandamano, familia zao sasa hivi wanalia watoto wao.
wengine wame
Wengine wamekufa. Mbona asikuja nini aambie Ruto sasa hizi zile familia kila mtu atokeza aseme mtu wangu alikufa. Ni hivyo, aweza akajua kitu kama hiyo.
Yeye bora amesaini, anataka yeye akuwe prime minister, watu wake wawekwe pale na akae hivyo. Lakini hataki kufikiria hizi kabila zenye ziko huko zimefight juu ya Raila, zingine zimekufa juu ya Raila Amolo Odinga, lakini haja yake yeye amepata kazi.
Yeye amepata kazi. Hizo kabila zinafanya nini?
Ati tusiseme, tumenyamaza tu.
Hiyo boma wengine
Alafu mimi nauliza mashemeji wangu wenye wanatoka Kisumu, nyinyi mnafurahia? Jiulize pale Kondele, kuna vijana walikufa pale juu ya maandamano wao, kuna wengine walipigwa marisasi, wengine hata hawatembei.
Soweto hapa Soweto.
Lakini sasa hivi mnasema Raila amefanya vizuri kuungana na William Ruto. Kuna familia sasa hii inalia mpaka wa leo. Kuna mtoto alikuwa anasoma sasa ako kwa mchanga. Wengine ni vilema, walikuwa wanafanya kazi zao, sasa hivi hawawezi wakafanya kazi zao. Lakini unapata mtu mwenye ako na akili timamu, unatuambia unafanya revenge na Mount Kenya, bado ufanye revenge na maisha yako mwenyewe.
Hadi wanafanya
Ukiangalia kitu kama affordable house, hiyo ndio kitu naangalianga sana sana. Unakuja unapata affordable house, unaambiwa affordable house, wewe unang'ang'ana kama na kazi yako yenye unafanya, unaambiwa lipia nyumba, unalipia nyumba. Na nyumba unalipia, na juzi umeona huyu Ruto ameenda pale kufungua nini? Pale nini? Pale nini? Kwa hii mpaka ya nini? Ya Somalia, Sudan. Hao watu wakuje waishi kwa hizo affordable house. Wewe uking'ang'ana unalipia rent, mtu mwenye ametoka nje anakuja kukaa kwa hiyo affordable house. Apiga kura atoka aende. Na si hata anapiga kura aende, anaishi pale. Wanakuambia sasa anaanza kupiga simu, anaenda kwa biro, anatafuta sasa wasichana wetu waende wafanyie kazi kwa zile manyumba. Hadi tusiongee. Tukiongea nani Ruto anaona sisi tunaongeanga ujinga. Lakini mimi namwambia, nasema hivi. Mimi si mjinga, wewe si mjinga, wewe ni mwerevu. Pia Mkenya mwenye ako chini ni mwerevu. Sasa hii kitu yenye tunataka kusema ni hivi.
wewe watoto wewe.
Mimi nakumbuka kumaanisha hii ni trick ya wanasiasa. Raila akasema nitakuja na 6,000 kwa watu wenye wako chini.
Wewe walia wewe. Unasema kwa nini?
Then unakuja unapata Ruto anakuja anasema niko na 50 million kwa Mkenya.
Jinga enda kwa wewe.
Sisi tuko wangapi?
Kwa nini mnarusha mama?
Then 50 million unakuja unapata amesema mtu wa bodaboda atakuwa na atamnini, anasimama na mtu wa bodaboda na mama mboga. Sasa hivi mtu wa bodaboda anafanya nini? Yeye aendeshe pikipiki yake, akishaendesha pikipiki yake anaamka asubuhi anasikia mafuta imepanda. Hao ni watu wa bodaboda, hao ni watu wa nini? Hao ni watu wa mama mboga. Si kumaanisha hao watu wa bodaboda hawana maana kwa Ruto. Hao watu wa mama mboga hawana maana kwa Ruto. Watu wenye walikuwa mama mboga ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakina Mbadi, wakina Joho ndio walikuwa mama mboga na watu wa nini, wana bodaboda. Mtu anaamka asubuhi anaenda kwa stage, anakaa kwa stage, anangojea mteja, anashtuka mafuta imepanda. Then unapata government ya 6,000 na 50 million imeungana. Mimi nataka kuambia hivyo watu wenye wanafanya kazi yoyote na wenye wako chini, mjue hii Kenya tuko na kabila ngapi? Mbili. Na hiyo kabila mbili ni ngapi? Ni gani? Maskini na tajiri. Maskini anajua maskini mwenzake, tajiri anajua tajiri mwenzake. Lakini ule tajiri akitaka uongozi anakuja kwa huyo maskini, anamwambia nataka kura. Akishapata kura anarudi kwa tajiri mwenzake.
Matajiri wapigani.
Hiyo ndio kitu mnataka mjue. Sisi watu wenye wako kwa ghetto ndio unapata tajiri anakimbia pia anakuja kwake.
Sasa
Anakuja kwa wale watu wenye wanafanya kazi zenye wanajua hii kazi inanilisha, wanakuja pale mbio. Na hiyo ndio kitu mimi inaniumaga sana. Kwa William Ruto na Raila Amolo Odinga, kwa uongozi ya Uhuru the same same. Hizi handshake zitakuwa za lini? Clip zinatolewa mpaka za 2000, 2000, 2007, 2017, 2022, the same same. Alafu unapata zile kabila zenye zimefuata Raila Amolo Odinga kutoka nyuma mpaka saa hii hakuna kitu wameshaipata. Ukienda kama Ukambani, kwa hii serikali Ukambani kuna nini? Kuna siasa yeyote wa Ukambani mwenye aliyeko kwenye serikali akitoka Azimio? Hakuna. Wamekuwa maandamano, wamebomoa mpaka nini? Ili nini?
Mlolongo.
Ili mlolongo. Vijana wamekufa pale wengi sana.
Wengi sana wakamba.
Then ya nani? Ya Raila Amolo Odinga.
Amekuwa Makueni pia walikuwa.
Haya, ukikuja Unakuja unapata watu wenye wanaongea sasa hii ati Raila amefanya vizuri ni watu kutoka wapi? Nini Kisumu. Sasa ndio wanasema vizuri ati wamefanya vizuri. Mashemeji,
Wanafuata mtu amepotea.
wacha niwaambie tu hivi, hii uongozi tunajua mahali inaenda, na hii uongozi imepangwa, si kitu moja, ni vitu ngapi? Mbili. Wanajua Raila mwenyewe vizuri, anajua hapa nyuma tuko na mtu mwenye anakuja kusukuma Ruto damu imwagike, then akuwa ako free. Lakini wewe Mkenya wa kawaida mwenye unajielewa, Raila Amolo Odinga anatumianga wa Kenya, utajua ni nini kinaendelea.